Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kumshusha kichambo tena cha matusi aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole. Kwa nini nimesema aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM? Nimesema aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM kwa sababu hivi sasa bana kumekuwa kukisambaa kwa taarifa kwamba Juma Lokole sio tena mtangazaji wa Wasafi FM kwa sababu Diamond Platnumz bana amemfukuza Juma Lokole kwenye redio yake kutokana na Juma Lokole bana kumdhalilisha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Na hii kauli ya kusema kwamba Juma Lokole amefukuzwa Wasafi na bwana mkubwa Diamond imetokana na chawa bwana mkubwa Diamond. Hapa namzungumzia mzee mzima Baba Levo. Baba Levo juzi kati hivi alitoboa siri kusema kwamba kielele cha Juma Lokole ndicho ambacho kimemfanya Diamond aweze kumfukuza Juma Lokole. Sisi kama wafanyakazi wa Wasafi FM tumekuwa tukimheshimu Zuchu, tumekuwa tukimappreciate, tukiamini kwamba Zuchu ni sehemu ya maisha ya Diamond. Sasa yeye mwenzetu amekuwa na kielele kuweza kumzungumzia vibaya kwa mtandao jamii Zuchu, kuweza kumdhalilisha Zuchu, na ndio hiko ambacho kimepelekea kusababisha bana mzee mzima Diamond kumfukuza Juma Lokole wa Wasafi FM. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tuliona Juma Lokole na pia siku ya juzi alithibitisha hilo kwa kusema kwamba kwa sasa yeye sio mtangazaji tena wa Wasafi FM na yuko mbioni kuomba usajili kwenye radio bwana mkubwa Alikiba, hapa anayezungumzia Crown FM. Sasa kitendo cha Juma Lokole kuzungumza hayo kusema kwamba yuko mbioni kuomba usajili kwenye radio bwana mkubwa Alikiba, hapa anayezungumzia Crown FM, kiukweli imemnyanyua mwanadada Mange Kimambi na kuweza kureact, kuweza kumchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo cha matusi bwana mkubwa Juma Lokole juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza. Na kama tunavyofahamu kwamba Mange Kimambi bwana alishakuchagua kuwa upande wa mzee mzima Alikiba. Yoyote yule ambaye atakayejipitisha kwa Alikiba kumzungumzia vibaya, atakayejipendekeza kwa Alikiba kama vile kutaka kumdhalilisha kwa mtoto jamii, Mange Kimambi hatamwacha salama kamwe, kwa sababu alishachagua kuwa saidi ya mzee mzima Alikiba. Mange Kimambi amezungumza kupitia ukurasa wake wa TikTok kumchana makavu bwana mkubwa Juma Lokole kwa kumwambia kwamba radio ya Alikiba hahitaji watu ambao wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Kama bwana wako amekufukuza kwenye radio yake, basi tafuta chaka lingine la kwenda, kwa sababu radio ya Alikiba haisupport hayo mambo ya kipumbavu. Kwa maana kwamba mmekuwa mkiyatengeneza hayo ili muweze kutrend kwa mtandao jamii. Tunafahamu ya kwamba mmekuwa mkitengeneza, hujafukuzwa Wasafi, ila mmeamua kufanya hayo ili muweze kupromote hiyo album ya Zuchu ya Peace and Money ambayo muda mrefu sana ameiachia, na kama vile watu wako busy hivi kufanya mambo yao. Na niliwaambia kipindi fulani kwamba kuna siku mtakuja kupitia magumu sana hapo Wasafi, kwa sababu mmekuwa mkiwadanganya watu siku zote. Huwezi kumdanganya mtu siku zote, mtu utamdanganya mara moja, siku ya pili huwa anaelewa hiko ambacho nakifanya. Na ndio maana huyo bosi wenu Diamond hivi sasa amekuwa akiwafanya na nyinyi wote kuingia kwenye kiki zake za kipumbavu ili muweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Tunafahamu ya kwamba ngumu sana wewe kuondoka Wasafi, kwa sababu Diamond ni sehemu pia ya maisha yako, kwa sababu wote mnasupport mapenzi ya jinsia moja, na wewe Diamond amekuwa akikula. Ni kauli ambayo amezungumza madada Mange Kimambi kama vile kumshusha matusi bwana mkubwa Juma Lokole baada ya kutangaza kusema kwamba anaomba usajili kwenye radio bwana mkubwa Alikiba. Hapa naizungumzia Crown FM baada ya kufukuzwa na bwana mkubwa Diamond kwa kosa la kumzalisha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, kwa kosa la kumchafua Zuchu kwamba amekuwa king'ang'anizi kwa Diamond, amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond wakati Diamond hana muda naye. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend, na nadhani kama ni mpenzi mfuatiliaji mitandao itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu wiki kadhaa zilizopita bwana madada Zuchu amekuwa akilalamika mtandao wa kijamii kutaka kuiburuza Wasafi FM mahakamani kutokana na bwana mkubwa Juma Lokole kumdhalilisha kwa mtandao wa kijamii. Na Zuchu alizungumza kusema kwamba Diamond haya yote yeye ndiye ambaye anayataka, kwa sababu ingekuwa Diamond hayataki haya basi angeweza kumuonya bwana mkubwa Juma Lokole asimzungumze vibaya Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond kwa vile amekaa kimya, basi naye pia ni miongoni mwa wale ambao wanasupport haya. Na alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika na familia yake kunichafua kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu bana alimind kweli kweli, na nadhani huenda hii video ambayo imekuwa ikimuonesha Zuchu akilalamika mtandao wa kijamii akidondosha machozi kwa haya ambayo amekuwa akiendelea mpaka kufikia hatua kufuta kabisa utambulisho yeye kuwa msanii wa WCB, ilimnyanyua bwana mkubwa Diamond na ilimshtua Diamond kwa sababu Diamond bana kwa Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, na ndio maana Diamond bana aliamua kumuita bwana mkubwa Juma Lokole na kumwambia mambo yafuatayo, kumwambia kwamba kama atashindwa kustop kumzungumzia Zuchu kwa mitandao ya kijamii basi kibarua chake kitakuwa kimeota nyasi hapo Wasafi FM, lakini inatakiwa atengeneze mazingira Kumheshimu na kumthamini Zuchu kwa sababu Zuchu ndiyo sehemu ya maisha ya Diamond. Na Diamond alimeweza kuzungumza sio kwamba yoyote yule ambaye atakamzungumzia vibaya Zuchu ndiye ambaye amenizungumzia vibaya mimi. Kwa hiyo sita sita kuchukua hatua mara moja za haraka kumuondoa huyo mtu ambaye atakayekuwa anamzungumzia vibaya Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Na ndipo hapo ambapo Diamond alitangaza kusema kwamba kwa maana hiyo sasa natangaza rasmi kumfuta kazi Juma Lokole kwenye redio yangu mpaka pale ambapo atakapoandika barua ya kuomba msamaha juu ya haya ambayo amekuwa akiyazungumza kumdhalilisha mpenzi wangu Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond ambayo ilimuibua bwana mkubwa Baba Levo kama nilivyokuambia hapo, kutangaza kusema kwamba kielele cha Juma Lokole ndicho ambacho kimemfanya Diamond ya mind na kumfukuza hapo Wasafi FM. Lakini yote haya mwanadada Mange Kimambi ameyachukulia tu kama kiki, hivyo amekuwa akitengeneza haya ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusema kwamba Juma Lokole anaondoka hapo Wasafi ni kitu ambacho hakiwezekana. Hata kama ataondoka hapo Wasafi atafute redio nyingine ya kwenda, lakini sio redio ya Alikiba, kwa sababu redio ya Alikiba haitaki watu ambao wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mara kadhaa tumekuwa tukisikia kwa mitandao ya kijamii kumuhusu bwana mkubwa Juma Lokole akihusishwa na Luma Aziza, yeye kusupport mapenzi ya jinsia moja, lakini amekuwa akikataa. Kwa hiyo hata hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza huenda tu ikawa labda kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Juma Lokole, lakini wote tufahamu ya kwamba kama ni kweli Juma Lokole ameondoka Wasafi, na hatufahamu ya kwamba kama ni kweli Juma Lokole atakubaliwa kwenye redio bwana mkubwa Alikiba kama Diamond amemfukuza hapo Wasafi, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Diamond na Alikiba wilaya bana ni chui na paka. Lakini tulisikia kipindi fulani hivi Alikiba alitangaza kumtaka Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Kwa hiyo inawezekana bana huenda Juma Lokole akaenda kwa bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu kinachofanywa pale ni kazi na wala sio mambo mengine. Na Alikiba ni miongoni mwa wale ambao huwa wanapenda sana mtu ambaye anasupport kazi ambayo amekuwa akifanya, lakini pia anapenda sana wafanyakazi wachapakazi kama bwana mkubwa Mwijaku, na ndio maana alimtoa Clouds Media na kumrudisha Crown FM. Ni jambo ambalo kilikuwa kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ambacho tumekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa nini ambacho tunaweza kuzungumza juu ya hii kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole baada ya taarifa kwenda kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba amefukuzwa na Diamond hapo Wasafi kisa kumdhalilisha Zuchu kwa mitandao ya kijamii, na yeye kutangaza kusema kwamba yuko mbioni kuomba usajili kwenye redio bwana mkubwa Alikiba hapa anazungumzia Crown FM. Nadhani kwamba Alikiba anaweza kumkubalia bwana mkubwa Juma Lokole aliyetoka kwenye redio bwana mkubwa Diamond hapa anazungumzia Wasafi FM kuingia kwenye redio yake ya Crown FM. Na unadhani kwamba hiki ambacho mzungumza dada Mange Kimambi unahisi kwamba ni kitu kizuri kweli kumchafua bwana mkubwa Juma Lokole kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ana support mapenzi ya jinsia moja, Alikiba hataweza kumkubalia kwenye redio yake ya Crown FM? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy kutufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo kutengenekana kwa na trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.